So I'ma keep it short and sweet.
Short and sweet, song on repeat, dance to the beat.
DJ play the song on repeat. Odi odi dance to the beat.
Hapo lipo kamatana feel so sweet. Hapo lipo kamatana feel so sweet.
Short and sweet.
Sweet, song on repeat.
DJ play the song on repeat.
Odi odi dance to the beat.
Odi odi dance to the beat.
Hapo lipo kamatana feel so sweet. Hapo lipo kamatana feel so sweet.
Hey, what's up, what's up? Ni aje, si ni Sauti Sol.
Sauti Solo.
Na unatazama EATV Friday Night Live. Usibanduke bwana, bwana Sam Misago in the building.
Don't touch that dial, eh?
Usitoke wewe, usitoke wewe. Usitoke wewe, kaa hapo wewe.
Usibadilishe.
Nimetoka mimi.
Yes, hii ni Friday Night Live ya EastAfricaTV. Tana Baby anaburudika right now na Wet ya Vanessa Mdee. Umesema she's your role model, si ndio?
Yeah.
Eh. So unaweza kama unaimba yote hivi Wet. Ah. Hey.
Vimandit, Vimandit, Vimani, from the new one of the beats, Vim the beats, the beats.
Whoa. Ah. Hey.
Nitunzie heshima yangu daily mwenzako, sitopenda upweke wako kwangu tokee, moyo wangu kwako wa pekee, usiku silali baby, mimi ndo wako mami, my baby, wewe ndo wangu daddy, my baby, mimi ndo wako mami, mimi ndo wako mami.
Yes, bana, we gotta give a shout out kwake Ino Mafuru shots. Ino Mafuru ni mwongozaji wa video kutoka Arusha. Ashaikuja hapa one time kwenye Friday Night Live tukazungumza naye. Yes, and amekuwa akijituma sana kufanya video za wasanii kutoka sehemu tofauti Tanzania, sio tu Arusha.
Kabisa. Hata oo ya zaidi aliishutie Ino Mafuru.
Yes. So unafanya kazi na HK ambaye anafanya kazi na Snura, right?
Yeah.
Yes, so amesajili msanii mwingine tena, anamsimamia au wewe uko karibu zaidi na HK tofauti na Snura?
Niko karibu pia kwa sababu ni brother yangu yule HK.
Ah, ni kama kaka yako.
Yeah, kaka.
Yes, so anasimamiwa na HK na wengi wetu tunajua kwamba HK ni miongoni mwa watu wazuri ambao wanajua sana ku scout talent. Alimsaidia sana Snura, lakini kabla ya Snura alikuwa anatoka na alikuwa anamsaidia Whiteon na Whiteon akasimama, baadaye akaja akaondoka kwenye management yake.
White one. Mzee wangu.
So Tana Baby kwenye Friday Night Live ya EastAfricaTV. I hope mtampokea vizuri. Mlimuona kama wiki chache zilizopita alikuwepo 5 Select.
Yeah.
Tulikuwa tunakula good time na good music humu ndani. Nilikuwa nazungumza na beautiful ladies ambao wamekuja kwenye Friday Night Live leo juu ya wimbo mpya wa Darassa. Nilikuwa naongea na nani anaitwa sana?
Kendi.
Yasinta.
Everything.
Yasinta umeniambia ulikuwa na mtazamo juu ya ujio mpya wa Darassa. Ngoma mpya imetoka, umeichukuliaje ngoma mpya ukiifananisha na mziki?
Okay, kitu ambacho naweza nikasema ni kitu kimoja. Yaani mziki ilivyokuwa imetoka, it was so hot, like ilikuwa ni, si nisemaje, ilikuwa ni it was a hit, like watu waliipenda. Sasa amekaa muda mrefu, like amekaa muda mrefu bila kutoa nyimbo. So ni kama watu wameshasahau vibe yake nahisi. So alivyotoka na hii nyimbo hawajastuka sana kama kipindi cha mziki.
Yeah.
Yeah, ipo sio kwamba sio nzuri, ni nzuri, lakini mziki is better than it.
Okay.
Yeah, naweza nikasema hivyo.
Oh, ulikuwa unasema Linda?
Nilikuwa nasema wakati muziki unatoka ilikuwa ni yani kama wimbo wa taifa.
Aha.
Yeah, Tanzania nzima ilikuwa inaimba muziki.
Yes.
Even East Africa, like East Africa, all of it, like.
Kwa maana nyimbo mpya tusitegemea hata kuona kina Uda akijiposti.
Kwa balaa.
No, wanaweza kafanya, lakini ule
Lakini
Maana muziki
ubo
Ulikuwa unasema?
nilichokuwa nasema ni kwamba sio kwamba ni mbaya or something. Kumbuka ametoa nyimbo mbili wakati mmoja. Labda watu wamechanganyikiwa na hizo, wanashindwa kujua which is which, and amekaa muda mrefu, yani watu wameshaanza kumsahau vibe yake.
Yeah.
Labda aki nini tena?
Ndo comeback yake.
Talent bado ipo. So mimi I believe atatoa nyimbo nzuri. Yes.
Yes. Okay, ulikuwa unasema nini tena kuhusu rekodi mpya ya Darassa comparing na muziki?
kwanza mimi ni shabiki mkubwa sana wa Darassa. Hata kukiingia kwenye akaunti yangu na nyimbo yake ile nimeicheza sana mule ndani.
Aha.
shabiki yake toka lini?
Eh? Muda mrefu sana Darassa. Nilimkubali hivyo alivyotoga ile nyimbo. Namkubali na kazi zake anazofanya. Lakini kiukweli nyimbo alotoa nikiwa kama shabiki yake bado yaani sijajipata ile kujishawishi nikaweka simu kajirekodi. Yeah.
Okay. Yes. Amechagua ngoma ya Shetta, tuko na Jux mule ndani na Mr Blue. Eti Linda, kati ya Jux, Mr Blue na Shetta kwenye ile ngoma nani unaamini kafunika zaidi?
Ndio. Jux.
Ah, Jux ndo kafunika mule ndani eh?
Yeah, kitikio kama chote yani.
Ukisikia kila mtu ana mtazamo wake ndio hivyo eh. Sasa ufanyaje sasa? DJ Sam on the 1 and 2 of course, Shetta featuring Jux na Mr Blue tonight kwenye Friday Night Live. Alafu tukirudi tunadaiwa mziki pia ya Darassa. Umeona bana,
Hatufanani.
hatufanani. Umetoka kutazama video mpya ya Beka Title, umetoka kutazama video mpya pia ya Foby. Nipe mtazamo wako juu ya video ya Uno. Umeona bana, alikuwa anatuzungumzia, anatuambia kuhusiana na video yake, anasema kuna tofauti ya kiuno na lile ni uno. Sasa Foby, kwa sababu nina muda na wewe hapa, niambie, ukiangalia kiuno cha ha na pale, kipi ni kiuno na kipi ni uno?
Nionee huruma.
Sasa kwenye inabidi kwenye kucheza ndo nitajua kipi kiuno au lipi uno.
Ndio ujue eh? Akati wanacheza ndio utaelewa eh?
Yeah.
Na unabidi wewe uwe nyuma au mbele wakati wanacheza.
No, mimi nitakuwa nawaangalia tu.
Okay, so we go for a short break and we'll be right back. Tukirudi tutajua tofauti ya kiuno na uno.
Tumekuja chokoza, tumekuja chokoza.
Yes, hii ni Friday Night Live ya EastAfricaTV. Niko na Linda, niko na Yasinta kwenye Friday Night Live na niko nazungumza na Linda kuhusiana na talent yake ya kuimba. Vijana wengi sasa hivi wanaaminika kwamba wanapotaka kuonyesha talent zao hawako talented ila wanatafuta umaarufu. Umeshaelewa?
Yeah.
Wewe uliweza Linda, wewe uliweza vipi kupambana na hizo comments za kwamba so Linda anataka kuimba sasa hivi ili awe star tu but she's not talented? Mike?
Mi nadhani hiyo inakuwa ni mtazamo wa watu kwa, lakini inaanzia kwanza kwa mtu mwenyewe. Hivi kama wewe mwenyewe utajiona kwamba mimi am not talented, basi nataka umaarufu, utakuwa hivyo. Lakini kama mimi mwenyewe najiona kwamba mimi am talented, napenda muziki, kwa nini nisiimbe? Kwa sababu tu watu wanasema kwamba eti wewe unafanya muziki kwa sababu tu unataka kuwa maarufu. It's the part of the job. Kwa hiyo mimi nikifanya muziki lazima nitakuwa maarufu. Haimaanishi kwamba eti kwa sababu sina talent.
Yeah. Yasinta, you're a model.
Yeah.
Na mamodo sometimes kwenye mambo yenu ya modeling mnakuwa required kuvaa nywele za tofauti tofauti, si ndio? Leo rais wa Uganda alikuwa anakutana na Miss Uganda ambaye amefanikiwa kuwa pia Miss Africa kwenye Miss World, na akawa anamshauri kwamba aache kuvaa nywele za Kihindi, hizi nywele ambazo mnanunua, kwa sababu mnabidi muonyeshe ule uzuri wenu wa Kiafrika.
Yes. Yeah. Yeah. Yes.
Wewe unauchukuliaje ushauri kama huo kutoka kwa rais, labda anamshauri mlimbwende wa nchi yake?
Yoweri Museveni.
Unachukuliaje ushauri wewe kama model, knowing that kuna mambo mengi sana mnakutana nayo kwenye modeling ambao mnabidi myafanye ili mzidi kuvutia zaidi?
Okay, kitu ambacho naweza nikasema kwanza kwa Kitu ambacho Museveni amesema, mheshimiwa amesema, he was so correct, like very, kwa sababu mpaka amekuwa Miss Africa, that means wanataka waone tofauti ya Miss Africa na Miss maybe Europe or something or something, you understand?
Yeah.
So kama utakuwa na mwonekano wa Miss Europe or Miss America or something or something, I don't know. Haitaita tofauti wako kwa nini umekuwa Miss Africa or something.
Ndio.
Kwa ukishasema Africa, you have to stand as African, right? Na ukishavaa wigi, sijui those fake artificial nywele hizo, tayari kama vile unapa una appreciate what they have or something. Unasikia?
Yeah, nakusikia.
Yeah. So mi naona ni is better kwanza unakuwa tofauti na unakuwa na mvuto. Niseme tu ni kujikubali fulani.
Yeah.
Waafrika mimi tujikubali kwa sababu most of them kama shuga zangu hapa.
Kama mashoga zako hapa.
Shuga zangu hapa.
Kwa mami we ni Kiafrika na hizo bleach eh?
Mtu, yeah, no, kwa sababu ngoja niseme kitu kimoja. Mtu akitokea sasa hivi. Okay, mtu akitokea sasa hivi who is okay, sisemi kwamba who is more natural and who is more attractive, kwa sababu mtu sikutukana rafiki yangu.
Who is more natural? Aha.
Don't feel bad. Don't feel bad, don't feel bad. But mtu kama huwezi kuelewa, like ni kama kwanza kama hajiamini kuwa yeye kama yeye kuwa African, labda haukubali hata Uafrika wake kwanza. What the meaning of this?
Ehe.
Urembo.
Ni urembo ndio, but then what do you think?
Urembo.
Kwa nini Mungu alitofautisha ukawa Mwafrika, akawa mzungu, akawa Muhindi? Like what the, unajua lazima
Kwa linda pale macho, linda macho mwenyewe siyaone. Jicho lako kunalo jicho la upande huo kweli?
Please stay corrected. This is my hair. This is my hair. Stay corrected.
Ah!
Ngoja ngoja ngoja.
Unaweza ukakagua.
Yaani
Binti, kagua.
Tunamsifia, bora
nywele yake
bwana kweli
atakukagua.
It's mine.
rasta rasta rasta.
Sisi tuna yeah, rasta.
Kweli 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 anazo.
Sisi tunamsifia Sepenga, unakagua.
Anazo baba anazo. Ah, nilikuwa nahakikisha naweza nika
Lakini pia Museveni alichokuwa anaongea pale, kwa sababu Linda amevaa wig, hakuna kuwa na nywele zake natural.
Yeah.
Ndio alichokuwa anajaribu kuongea, umeona?
Okay.
Kwa hiyo stay Africa ina bring some sense kwamba the meaning of you being a Miss African.
Ina brings. Ndio.
Miss Africa, I mean, sorry.
Yeah, sasa kwa walimbwende wetu Tanzania kuna jambo lolote inabidi wajifunze kutoka kwenye hiyo kauli, kwa sababu wengi wetu tunaona kwamba ndo yamekuwa kama maisha yao, yani kwamba hawezi kumwona na nywele zake mwenyewe, kila siku unaona nywele ambazo sio zao.
Yeah. Yeah, your point ni kutojikubali, naweza nikasema hivyo basi. Hiyo ndio point ya msingi.
So wanabidi wajikubali zaidi.
Hawajikubali. Yaani nahisi kutoka bila wigi, watanichukuliaje? Mtu akisuka labda hata njia tatu anachekwa. It's like a normal, it's like a weird, something is weird. Lakini ni kujikubali tu hivyo.
Yes.
Yeah.
Yaani ndo unakuta sometime mtu anaenda kuoga nywele kazi ya chumbani.
Kwani hilo anaongelea kwa wanawake wote au kwa mamodel?
Ah, wanawake tu wote.
Wanawake wote wa Afrika.
Wote, lakini tunafikisha ujumbe.
Keki Afrika zaidi.
True that. Hii ni Friday Night Live ya EastAfricaTV. So kama kawaida, tuenda for a short break and we'll be right back. Na kukumbusha of course kucheza tatu mzuka kabla show haijaisha, ni muhimu sana kufanya hivyo. Of course stay tuned kwa ajili ya session nyingine kali kinoma kutoka kwa DJ Sama. Inaweza kawa ni FNL yake ya mwisho ya mwaka huu.
Yo, mambo vipi? Mimi ni AY mzee wa commercial usio moja kwa moja kutoka Tanzania hapa hapa usio. Nawatakia wote watazamaji wote wa Friday Night Live heri ya sikukuu ya Christmas na mwaka mpya. Feel the vibe, enjoy wote na muenjoy kwa amani na wapenda wote. Bless up.